Nakushukuru sana Bwana Binieli. Mimi ni makamu mwenyekiti TATOA. TATOA ni chama cha wamiliki wa malori Tanzania. Na sisi jambo kubwa au jambo la msingi ambalo limetuleta hapa siku ya leo ni kujumuika pamoja na Mheshimiwa Rais na viongozi wetu wa nchi. Kama mlivyosikia siku ya Jumamosi, nchi kama nchi kama taifa tulipata msiba mkubwa sana. Baadhi ya vijana wetu nguvu kazi walipata majanga, na kama Mheshimiwa Rais alivyosema, vijana hawa ni vijana maskini, matatizo yamewakuta kwa sababu ya hali yao ya kimaisha. Kwa hiyo hakuna wa kulaumu, wamepata majanga, nguvu kazi, wamepoteza maisha. Na kuna wengine ambao wameungua na wameletwa hapa Muhimbili. Basi sisi kwa sababu ni wamiliki wa malori tuliguswa sana na msiba ule, pamoja na wanachama wenzetu kwa ujumla ndani ya TATOA, tukajikusanya, tukasema tunaweza kufanya nini. Kwa hiyo kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia, tuliweza kukusanya pesa, na katika zile pesa tukashauriwa kwamba ni vizuri tukaleta vifaa tiba. Kwa hiyo nyuma yetu mnaona vifaa tiba vya takribani karibia shilingi milioni 20 ndivyo vilivyoko nyuma yetu hapa. Hivi vifaa tiba tumesema kwamba viwasaidie wale ambao wako hapa Muhimbili. Kuna watu karibu 40 na kitu ambao wanavihitaji. Lakini la msingi zaidi ni kwamba tumeonyesha sisi kama wamiliki wa malori tumeguswa sana na jambo hili. Na jambo hili ni jambo ambalo lingeweza kumkuta mtu yoyote kwa sababu ya mazingira ambayo ajali ilitokea, lakini pia linaonyesha kwamba sisi sote ni Watanzania. Kunapotokea jambo au janga la kama hili, sote tunaungana na kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo msiba huu ni msiba wetu wote, na wagonjwa hawa ni wagonjwa wetu sisi sote. Kwa hiyo sisi kama wamiliki wa malori tumeguswa na tunawashauri na tunawashirikisha watu wengine ambao wangependa kujitokeza na kuwasaidia vijana hawa ambao kwa kweli siku ile ya Jumamosi wamelitetea taifa huzuni kubwa na msiba mkubwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu wa Muhimbili kwa kukubali kutupokea, lakini zaidi kwa kutushauri kwamba tuwaletee vitu vya aina gani ambavyo vingekuwa na tija zaidi kuliko ambavyo sisi tungeenda na kujichukulia vitu ambavyo hivi vitu ambavyo vimekuja hapa leo ni maelekezo kutoka Muhimbili, walituelekeza ni vifaa gani vinavyohitajika. Kwa hiyo tuna imani vitakwenda kule. Lakini pamoja nami pia tumekuja na baadhi ya usafirishaji na sekretarieti yote na mwenyekiti wangu yuko hapa na wenzetu wa TAFA wamejiweka pamoja nasi kutusindikiza. Kwa hiyo tuko hapa katika umoja halisia, wenzetu wa TAFA na wasafirishaji wengine na ndugu wengine wa jamaa na marafiki ambao wametusindikiza.
Asante sana. Basi na mimi kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, Profesa Lawrence Museru, ambaye yuko kwenye majukumu mengine ya kitaifa, ninaomba nichukue nafasi hii kuwashukuru TATOA kwa kuja kujumuika pamoja nasi kushiriki katika kutoa huduma kwa wahanga wa maafa ya moto kule Morogoro. Labda niwaambie tu kwamba tulipokea majeruhi 46. Kwa bahati mbaya sana tumeondokewa na majeruhi 14 mpaka sasa. Kwa hiyo tumebaki na wagonjwa 32 sasa hivi wodini. Na katika 32 tulionao, 17 wako ICU na 15 wako katika wodi ya kawaida wakiendelea na matibabu, wote kwa wakati mmoja walioko ICU pamoja na wodi ya kawaida. Na hao 15 tunaweza kuzungumza tukabadilishana mawazo, lakini wale 17 wako ICU, kwa hiyo hawajitambui kidogo. Lakini kikubwa ambacho nataka kusema, kwanza sisi tumejizatiti kuhakikisha kwamba tuna nguvu kazi ya kufanya hii kazi ya kuhudumia majeruhi hawa. Lakini pili, majeruhi hawa wameungua kwa asilimia 80 walio wengi. Na kwa misingi hiyo tunahitaji vitendea kazi, supplies, vitendanishi, dawa na vifaa vingine kwa ajili ya kuhudumia majeruhi hawa. Sasa wanapojitokeza watu wakaja kushirikiana na sisi katika kazi hii iliyoko mbele yetu ya kuokoa maisha ya watu, kwa kweli tunashukuru sana kwa msaada huu.